Ndugu zangu, serikali yenu imekusudia kufanya kazi kwa ajili ya wananchi, na niwaombe sana wananchi, nanyi mfanye kazi, msapoti serikali yenu. Kilosa oye! Dumila oye! Mikumi oye! Sasa nadhani mambo ambayo nilikusudia kuyasema tumeyamaliza, lakini niwahakikishie tena na tena kwenye masuala ya maji, umeme, afya, barabara za vijijini, hayo tunakwenda kuyasimamia vizuri. Tunataka tukifika mwaka 2025 kwa kiasi kikubwa tuwe tumepunguza changamoto zitokanazo na sekta hizo. Kwa ndugu zangu wa Dumila, niwaombe sana, ombi langu kwenu ni moja tu, kuweka ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Tudumishe ulinzi na usalama katika maeneo yetu, kwa sababu mkitulia namna hii, viongozi wenu tunapata kufikiria maendeleo. Mkileta machafuko, hatutafikiria maendeleo, tutafikiria jinsi ya kuwakabili nyinyi. Lakini kukitulia, nchi imekaa vizuri, maendeleo yanakwenda haraka haraka. Mmesikia hapa, katika kipindi kifupi fedha iliyotoka ni sawa na fedha ambayo ingetoka mwaka mzima, lakini imetoka ndani ya kipindi hiki kifupi, kwa sababu tumeweza kukusanya vizuri, watu wanafanya biashara zao vizuri, wanaoweza kulipa wanalipa vizuri, fedha inapatikana, tunaweza kwenda kufanya miradi ya maendeleo. Na niwaombe, najua Dumila hapa na Kilosa yake kule, wengi wenu ni wafanya biashara. Pamoja na kwamba serikali ilitoa vipande vile vya wamachinga, mpango wetu ni kwamba wamachinga wale wafike pahali wahitimu, watoke kwenye umachinga sasa waingie kwenye grupu la pili. Tunaita kurasimisha biashara. Tunakuja na mpango wa kuwarasimisha muhitimu kutoka umachinga kuingia kwenye wafanya biashara wadogo wadogo, na kule basi mchangie kidogo ndani ya serikali. Mtakapoweza kuchangia, maji yatakuja kwa haraka, vituo vya afya vitajengwa kwa haraka, na changamoto zote tunazozisema zitakwenda kwa haraka haraka. Hata mji wa Dumila hapa, yale mnayosema maegesho ya malori na mambo mengine, halmashauri ikikusanya vizuri, tunakwenda kutengeneza mji mzuri. Kwa ndugu zangu, niwaombe, fanyeni biashara zenu kwa salama, fuateni kanuni na sheria zinazowekwa na halmashauri, shikamaneni kama Watanzania, fanyeni kazi zenu, tukusanye mapato, twende tulete maendeleo zaidi na zaidi. Dumila oye! Kilosa oye! Mikumi oye! Tanzania oye! Mungu awabariki ndugu zangu, na naomba sasa mniruhusu, lakini kabla sikuondoka niwashukuru sana. Nilijua nitakutana na watu wachache wafanya biashara wa hapa. Sikutegemea ningekuta umma huu wote unanisubiri mnisalimie. Na washukuru sana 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 ndugu zangu wa wilaya hii kwa kunipokea kwa wingi, kuja tumesikilizana, nimepokea changamoto zenu nami mmesikia yangu. Niwaahidi serikali yenu inakwenda kuondosha changamoto mlizozisema. Asanteni sana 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 sana, na naomba mniombee niende kwa salama. Kama kuna kiongozi wa dini hapa, basi tupate sala kidogo. Kuna kiongozi wa dini hapa anayeweza kutoa sala kidogo? Yuko wapi? Aha, lete sala kidogo.
Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kazi unayoifanya kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa ajili ya safari yako. Ndugu zangu tulioko katika eneo hili, sote kwa pamoja kwa kumheshimu Mungu, naomba tufunike macho ili tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye umemchagua ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sante kwa ajili ya hekima, busara na uwajibikaji uliotukuka ambao umeuweka ndani yake. Katika jina la Yesu, Ninamwombea neema, ninamwombea fadhili, ninamwombea na kibali. Endelea kumsaidia e Bwana aongoze nchi hii vizuri, na ninakusihi mpe kibali kwa Watanzania wote. Zaidi ya mambo hayo, tufanikishe nchi yetu e Bwana, tuepushe na maradhi mabaya na kila hila za watu wa nje katika jina la Yesu. Sante kwa sababu ndivyo itakavyokuwa kwa utukufu wa jina lako. Sote tuseme amen. Shalom, shalom.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Mama kaanza kazi na kasema na kazi na iendelee. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu muongoze Mama Samia. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu muongoze Mama Samia. Mheshimiwa Rais, unasemaje?
Wewe ni kijana, mimi ni mama. Dumila we. Imenibidi nirudi, nimeona wanangu wako huku. Na naomba waje muwaone. Karibuni wanangu wasanii wako huku. Wananiambia wako Dumila leo. Nadhani mmewaona. Mko Dumila leo, si ndio? Mnaenda wapi? Mnaenda Tarime? Niwaambie safari njema. Mfike salama, Mungu awalinde. Aya, mkachape kazi. Na sisi tunachapa kazi upande wetu. Aya, asanteni, safari njema. Aya, asante. Aya, nizingua tutazinguana.
Siwezi kukuzingua mama. Sina jeuri hiyo. Alafu mama, ile salamu yetu mpya inasemaje vile?
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
Kazi iendelee. Mama kaanza kazi na kasema na kazi na iendelee. Na kazi iendelee. Filipo Mpango, kazi iendelee. Kasimu Majaliwa, kazi iendelee. Dr. Hussein Mwinyi, kazi iendelee. Wanangu wa bodaboda, kasema iendelee. Wakulima, kazi iendelee. Wafanya biashara, kazi iendelee. Bara na visiwani, kazi iendelee. Jamani, mama anasema kazi iendelee. Mama anasema kazi iendelee. Basi kazi iendelee. Iendelee, Tanzania iendelee. Iendelee, kazi iendelee. Iendelee. Heshima kwenu Othmani Kaungua Dubai na Banyenda Viazi kwa kufanikisha hili jambo.
Genie X 66.
Check it out, yo.